Tuelekee katika kaunti ya Nakuru ambapo mtumishi Jesse Karanja wa kanisa la Mizpah House of Prayer aliyedinda kuwafungisha ndoa Joyce Waithera na Paul Waithaka ametetea maamuzi yake akisema kuwa maharusi hao hawakutekeleza matakwa ya kanisa.
Na mwandishi wetu Charity Mwangi amekuwa akifuatilia kwa kina taarifa hiyo na sasa anatupasha zaidi kuhusiana na uamuzi huo ambao uliwacha wengi vinywa wazi.
Bango lililopo mbele ya kanisa la Mizpah House of Prayer linatoa msimamo wa kanisa kuwa kielelezo cha jamii. Ibada ya Jumapili inaendelea huku waumini wakiwa wamejaa kufuatilia kinachosemwa na mhubiri Jesse Karanja. Huyu ndiye mhubiri aliyemulikwa Jumamosi kwa kugairi kufungisha ndoa iliyopangwa kwa zaidi ya miezi 5, na leo ametoa kauli yake kuhusu kutowafungisha ndoa Joyce Waithera na Paul Waithaka.
Basic principle standard of our Christian Pentecostal ministry, they were not met. If I tell the people, you must, before you get married, you must go to our program of premarital counseling. If you don't go through it, because that's the only way I can know whether we are our responsibility to make you a good Christian and to help you to live a good marriage life we have met.
Inadaiwa kuwa maharusi hawakuwasilisha cheti cha afya kwa mhubiri kama ilivyo desturi ya kanisa hilo. Jamaa na marafiki wa maharusi, hata hivyo, wanasisitiza kuwa mchungaji huyo alionekana kutarajia matokeo tofauti na yaliyowasilishwa na wapenzi hao.
Amekuwa akifanya repeatedly, anawaambia warudie medical zaidi ya mara tatu. Tunashangaa pastor amekuwa daktari tena.
If I tell you you are sidestepping the path of normal Christian life, if you don't do it, I have a legal authority from heaven to excommunicate you.
Mchungaji huyo alitilia mkazo kuwa kanisa la Mizpah halina budi kuchukua hatua dhidi ya mshirika yeyote asiyefuata maagizo na mafunzo ya kanisa.
We had given the couple up to Friday to fulfill some standards and requirement of this ministry because we proclaim living a life of purity.
Mchungaji Jesse alisema hatoeleza zaidi kuhusu misingi ya kukataa kufungisha ndoa hiyo kutokana na mipaka ya imani yake, mbali na kutotaka kutoa siri zilizofichika. Kwa mujibu wake, ni wajibu wake kuielekeza jamii kunakotakikana. Charity Mwangi, NTV.